Majina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Katika maonyesho haya, kauli mbiu yetu ya maonyesho ya nne ya SIDO kitaifa tunasema pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na serikali ya awamu ya nane ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wamejizatiti katika kutafuta fursa ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha tunaendelea kujenga uchumi wa viwanda ambao tunataka ukue kwa kasi kwa lengo la kuhakikisha tunafikia azma ya Tanzania ya kuwa nchi yenye kipato cha kati lakini cha juu ifikapo mwaka 2025. Ndugu zangu, serikali yetu ya awamu ya sita itaendelea kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta binafsi ambayo tumesema iwe ndio sekta kiongozi katika kukuza uchumi wa viwanda, ikiwa pamoja na wenye viwanda muweze kuongeza uzalishaji, muongeze ajira, lakini pia kuongeza kipato chenu ninyi wenyewe. Sekta ya viwanda vidogo ni kundi kubwa ambalo linatengeneza na kutoa ajira kwa vijana wengi. Mchango wa sekta ya viwanda vidogo umejidhihirisha katika mwaka 2022 ambapo umechangia pato la taifa kwa asilimia 7.1.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Wa kwanza wa kununua bidhaa zetu za ndani katika namna yoyote ile ili tuweze kuendeleza viwanda vyetu. Nchi zilizoendelea mnaziona zote, na sasa tunaona China inaibukia. Waliweza kufikia maendeleo hayo kwa kuhakikisha wanatumia bidhaa wanazozizalisha wao. Sisi Afrika tulikuwa na msemo ambao si mzuri sana, na ningependa huu uishi, kwamba tunazalisha tusichotumia na tunatumia tusichozalisha. Sisi tumekuwa wazalishaji wa malighafi kupeleka kuuza nje, halafu wale wanatengeneza bidhaa za mwisho zinazotokana na malighafi tulizo sisi, halafu sisi tunanunua kutoka kwao ili tuzitumie. Sasa maonyesho haya yametuonyesha kwamba tuna bidhaa ambazo tunaweza kuzitumia za ndani zinazofanana.
Na hata zaidi kuliko zile zilizotoka nje ambazo zinafanana na hizo. Na kasumba hii ya kwamba cha kutoka kule ni kizuri zaidi, tuache kizuri zaidi ni cha kwetu, kwa sababu kimezalishwa katika mazingira sahihi, lakini yana uasilia. Na mama mmoja pale ameniambia bidhaa hizi zina virutubisho vizuri kwa sababu hazijaongezwa kemikali. Sasa wenzetu kule wanaongeza makemikali fulani ambao wakati mwingine yanadhuru. Naomba waanze kutumia bidhaa zetu katika namna yoyote zilivyo. Hii ndiyo itakuwa kichocheo cha kuhakikisha tunakuza sekta ya viwanda, tunakuza uchumi na tuwe na masoko ya uhakika ya ndani ya malighafi zetu zinazotokana na sekta ya kilimo, mifugo na madini na sekta nyingine.